Anavyosemwa, anatuelekeza na sisi wenyewe kwamba jinsi ya kuishi na watu. Maneno, siogopi maneno.
Maneno. Kuna wakati maneno uliwahi kuyasikia akakuumiza sana, anasema mzee.
Maneno mengi yameniumiza. Kama pale unapoambiwa kwamba labda babako amemdhulumu mtu fulani. Unajua sisi tunasoma shule. Kwa hiyo tunasoma shule tunakutana na watu mbalimbali. Na hao watu unakuta mtu umeingia class hivi mtu, babako tunasikia hivi na hivi na hivi. Sasa unasema mimi najua ukweli. Mwana wasanii babangu anavyotoka nao kuanzia chini najua. Kwa hiyo nasema mimi binafsi najua ukweli. Ila mtu anavyoongea kwa uwezo ukaanza kumwambia eti sio hivyo, sio hivyo. Kwa mimi waga tu namsikiliza, naumia, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe yule msanii ametoka vipi.
Yeah.
Tokea anaitwa jina fulani mpaka leo hii anaitwa jina fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi najua chimbukizi lake limetokea wapi. Yeah.
Okay. Na kuna wakati unamshaurigi mzee labda achana na hizi issue, hujawahi kumshauri hizo?
Sijawahi kumshauri kwa sababu babangu ndio kitu ambacho anakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kumwambia eti babangu acha hivyo. Hapana, ni ngumu.
Ni ngumu. Okay. So far nimeongea naye, kaniambia jana amekupa mzigo kwamba unaingia kwenye biashara. Na sijui umesomea nini wewe? Biashara ama
Nimesomea biashara.
biashara? Umehitimu labda ina ngazi gani ya elimu?
Uhasibu, nimesomea biashara, ila namshukuru babangu amenisupport, naweza kujiajiri mwenyewe. Kwa
Sio mdada, yani umelelewa vizuri, naweza nikasema hivyo. Mitandao mara nyingi kwa mabinti yenyewe imekuwa ina pande mbili, inaweza ikawa nzuri ikawa mbaya, kushambuliwa ama wakataka kutumia vibaya vijana. Wewe ulikuwa ni binti wa namna gani kusikiliza mpaka umeweza kuhitimu chuo, lakini pia hatujaona mambo mabaya mtandaoni?
Mimi na kusema kweli mimi ni mtu wa private, yani vitu vyangu nafanyia siri kwa siri yani. Hivyo. Kwa hiyo sio mtu wa mitandao sana. Ingawa kwenye mitandao nipo, lakini sio sana.
Unaogopa sana mitandao?
Mitandao siogopi, lakini kuna maisha yangu ambayo bado sijaweka vizuri, kwa hiyo sitaki. Unajua mitandao ukishabase sana kuna vitu fulani vinakukosi, eh? Kwa hiyo nimeona kwanza sasa hivi nijiseti mwenyewe. Mitandao ipo tu, na kama hivyo wazazi wetu wana majina makubwa. Kwa hiyo ipo tu, ipo tu.
Okay. Mkubwa kwa ananiambia kuna watu wengine wanaweza kufuata wewe kwa kutumia jina lake. Kwamba anaona labda huyu si mtoto Mkubwa Fella, basi mimi nataka nimkomoe tu, basi ngoja nimfuate binti yake nikamharibie. Aliwahi kukuambia issue kama hizo?
Ameniambia na swala hilo la kila siku ananiambia. Na ananishauri. Kwa sababu mimi baba yangu ni kama rafiki yangu. Yaani watu wanapomwona nje lakini hapo kwa nyumbani ni tofauti. Ni nyumbani mtu mmoja yani baba yangu. Yaani tukisema napiga story na baba yangu au tunaongea vitu na mimi na baba yangu. Ni vitu vizuri, anashauri vitu vizuri. Yaani niseme ni mzazi ambaye anamsikiliza mtoto.